Hey, mambo, kama ambavyo unafahamu, kila inapofika tarehe 8 ya mwezi wa 3 huwa tunaazimisha ile siku adhimu kabisa, siku ya wanawake duniani. Mataifa mbalimbali huwa yanaungana kuazimisha, ikiwepo taifa letu la Tanzania. Tumekuwa na kawaida hiyo na kuwa tunaadhimisha siku ya wanawake duniani. Sasa kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye ameiadhimisha siku hii kwa namna ya tofauti sana, ambavyo imeweza kama kuleta story na kila mmoja akawa anazungumza lake na kuanza kuhusisha mambo ambayo amekuwa akiendelea katika mahusiano yake yeye na Tanasha. Ni kweli yamefika mwisho, kwa sababu namna ambavyo ameadhimisha siku hii ya wanawake duniani ni tofauti na miaka mingine yote ambavyo tumeweza kumfahamu takriban miaka 11 toka alipoingia katika game ya muziki wa Bongo Flava. Diamond Platnumz ameitumia siku hii kuidedicate kwa wanawake ambao wameweka historia katika maisha yake toka alipozaliwa mpaka hapa ambapo amefika, tunamfahamu kama Chibu Babalao. Ameweza kuposti wanawake ambao wana historia kubwa katika maisha yake. Yeye anasema kwa namna moja ama nyingine hakuna kitu ambacho kimeweza kuwa cha bahati mbaya katika maisha yake. Hata yule mtu ambaye mlimuona akiwa katika mahusiano naye nyinyi mkahisi ni bahati mbaya, kwake anasema si bahati mbaya, kwa sababu kila jambo linapangwa na Mwenyezi Mungu. Sasa Diamond Platnumz amewaposti wale superwoman wake ambao wamemtengeneza mpaka leo tunamuona Diamond Platnumz. Nikasema si mbaya nipite na story hii niweze kushare na wewe ambaye umekuwa ukimfuatilia uweze kujua yeye amefanya hivyo kwa namna gani. Diamond Platnumz kama ambavyo unajua bado hajarudi Tanzania. Ameutumia ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti picha za wanawake ambao wamemtengeneza yeye mpaka hapo alipokuwa, lakini pia kwa kuandika ujumbe mzito sana ambao unaenda kukusomea. Tukianza na picha, katika picha ile ameposti wanawake 8. Hapa nakuwa nazungumza wanawake 8. Naweza nikasema kwamba ni wanawake 7 na mtoto wa kike mmoja ambaye ni binti yake Princess Tiffah. Diamond Platnumz katika picha hiyo, kwanza katikati pale katika hiyo picha kubwa anaonekana mama yake mzazi Bi Sandra Michael, wengi tukimfahamu kama Mama Dangote. Definitely ni mwanamke ambaye amemfanya leo awepo hapo alipo na mpaka watu tumemjua. Hakuna ambaye amezaliwa bila mama. Tofauti tu ni wengine bado tuna mama zetu na wengine ambao Mwenyezi Mungu ameshachukua mama zao, na tuwaombee heri kwa Mwenyezi Mungu akawapunguzia adhabu ya kabri. Kwa hiyo Diamond Platnumz alimposti pale mama yake, afu kwa chini kuna Tiffah ambaye ni binti yake. Upande wa kushoto katika picha ile kwa juu kuna Esma Platnumz, huyu tunafahamu dada yake. Wa pili ni Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, mwanamke ambaye alibahatika kumpa heshima ya kuwa baba kwa mara ya kwanza baada ya kumzalia watoto wawili. Hapa nakuwa nazungumzia Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Katika picha ile kwa chini kuna mwanamke mwingine ambaye pia alipata baraka kuzaa naye, na kuwa nazungumzia Hamisa Hassan Mobetto, pia leo tumemuona akipostiwa na Diamond Platnumz. Katika upande wa kulia wa picha ile namuona pia dada yake Queen Darleen, Mwanahawa Abdul Juma Isaac Lulenje, huyu ni dada yake kama ambavyo unafahamu wanashare baba. Lakini katika picha ya chini pale kuna Mama Naseeb Junior Tanasha Donna Oketch, na pale chini pia kuna Wema Isaac Abraham Sepetu. Definitely tutakuwa wachoyo wa fadhila kama ambavyo Diamond hajawa mchoyo wa fadhila, ameweza kumshukuru Wema. Kweli Wema ana historia naye bwana, tusizungumze uongo. Wema ameweka historia katika maisha ya Diamond, ni kweli kabisa, hilo halipingiki kwa namna moja ama nyingine. Katika ujumbe ambao aliuandika, aliandika hivi: Happy International Women Day. Ya leo nitaidedicate kwa hawa superwoman wangu, wanawake ambao wana mchango wa kipekee kwenye maisha yangu. Wao walinifanya nikafanya kazi kwa bidii, nikapatia, nikakosea, nikafurahi, nikalia, nikaonekana mzuri na wakati mwingine nikaonekana mbaya. Lakini mwisho wa siku yote ilikuwa ni safari yangu niliyoandikiwa duniani ili inifanye kuwa mimi niitwe Diamond Platnumz leo. Kila mwanadamu ana mazuri na mapungufu yake. Jifunze kukubaliana na hilo na uthamini kila aliyegusa maisha yako, kwani hakuja tu kwa bahati mbaya, ni aliandikwa na Mwenyezi Mungu ili kufikishe hapo ulipo. Mchango wa hawa ni mkubwa na ndiyo maana upendo na thamani yao kwangu itabaki milele moyoni. Hawa ni superwoman wangu. Happy International Women Day, you all superwoman in the world. Akaweka ile hashtag ya superwoman, watu wakaanza pale kwenda kudropisha comment kwamba wow, kweli hawa ni masuperwoman wa Diamond Platnumz. Tukianza na mama yake, hakuna aliyezaliwa bila mama jamani, unajua eh? Hakuna aliyezaliwa bila mama. Yani hii tutasijui tutasemaje, hata mama yako aweje, yani hata kama awe mama yako amekukosea kitu gani, mama ni mama na huwezi kumlinganisha mama na kitu kingine. Lakini tukienda katika upande wa kushoto, tutaanza kwa dada yake ambaye ni Esma Platnumz. Esma ni dada yake wa kwanza Kwa Mama Dangote ni Esma, wa pili ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo kama asipomweka sehemu yote ile atakuwa anamkosea. Alimbeba, si ndio? Unajua zile mkiwa mnafatana mtabebana, wamedundana sana. Si unajua watoto ambao huwa wanafatana kudundana ni kawaida. Lakini pia hapa katika picha hii kuna dada yake ambaye anashare baba ambaye ni Queen Darleen. Queen Darleen pia alimsogeza kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Queen Darleen ameanza muziki kabla ya Diamond Platnumz. Queen amemkutanisha Diamond na Alikiba. Queen amekuwa sababu ya Diamond kuweza kuwa karibu na Alikiba na Alikiba kumkutanisha Diamond na Bob Junior mpaka Diamond kuweza kurekodi ngoma yake ya kwanza Nenda Kamwambie. Kwa hiyo dhahiri angekuwa mchoyo wa fadhila kama angeshindwa kumshukuru. Mtu mwingine ambaye ameweka katika picha ni Zari. Zari ni mwanamke ambaye ameweka historia kubwa sana katika maisha yake. Mbali na tofauti zao ambazo zimetokea katika maisha tunazijua, lakini tuweni wa kweli kama ambavyo Diamond amekuwa mkweli, Zari ameweka historia. Zari ndiye mwanamke wa kwanza kumpatia mtoto kwa ambavyo tulikuwa tunafahamu, ingawa tunaambiwa huko nyuma kwa mujibu wake aliwahi kupata mtoto ambaye ilikuwa ni siri, ambaye alimzaa Mwanza, na wanasema waga ni mdogo kwa Tiffah. Sasa sijajua kama waga ni mdogo kwa Tiffah au ni mkubwa, lakini Zari alianza kumpa mtoto wa kike ambaye ni Princess Tiffah, alafu akampa mtoto wa pili ambaye ni Prince Nillan. Lakini mtu mwingine ambaye ameweka pale katika picha ni Wema. Jamani, Wema ni mwanamke ambaye alifanya makubwa sana katika muziki wa Diamond Platnumz na maisha yake. 2009 Diamond Platnumz anatoka kimuziki, mwanamke ambaye alimtoa tongotongo, watu wanatumiaga hilo neno, huwa ni Wema, kwa sababu kipindi hicho Wema ndo star. Acha ustar sasa hivi wa Wema umekuwa kawaida. Yaani kipindi hicho ukimzungumza Wema Sepetu anaimba kwenye nyimbo, anazungumzika Wema ndo habari nyingine. Lakini Wema alidate na Diamond Platnumz, wakawa wapenzi, maisha yakaenda. Mwisho wa siku kama ambavyo unafahamu, hakuna chenye mwanzo kinachokosa mwisho, wakaachana, maisha mengine yakaendelea. Lakini Wema alimsogeza kumtoa point A na kumpeleka point B, na ndio maana ameweza kumweka katika list ya wanawake ambao wameweza kumfikisha hapo alipo. Mtu mwingine ambaye amemweka hapo ni Hamisa Hassan Mobetto, Mama Dylan, mama wa mtoto wake mwingine wa kiume ambaye tunafahamu anaitwa Abdul Nasib Abdul Juma, tunafahamu kwa jina la Dylan. Hamisa na Diamond Platnumz walianza mahusiano Diamond Platnumz akiwa na Zari, ingawa Hamisa anasema ni miaka 10 iliyopita huko nyuma kabla ya Zari, lakini walikuwa ni wale wa kudokoana wanapotezeana, lakini mwisho siku walibahatika kupata mtoto mmoja. Kuna mstari mmoja amesema kwamba hakuna kitu ambacho kinakuja katika maisha kwa bahati mbaya. Zari amekuwa akizungumza maneno kipindi kile bado yupo na Diamond Platnumz, baada ya kujulikana kwamba Diamond amezaa na Hamisa. Zari alikuwa anasema kwamba yule mtoto wa Hamisa ni mtoto wa bahati mbaya. Oh, Diamond Platnumz alidate na Hamisa kwa bahati mbaya. Kwa hiyo Diamond Platnumz amekuja kulifuta hilo na kusema kwamba hakuna cha bahati mbaya. Yaani hakuna kitu ambacho kinakuja katika maisha ya mwanadamu kinakuwa ni bahati mbaya. Yote ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo hata yeye kudate na Hamisa haikuwa bahati mbaya, ni mipango ya Mungu, na ndio maana walibahatika kupata mtoto. Ingekuwa bahati mbaya wasinge date, wasingekuwa wapenzi. Lakini pia katika picha pale tunamuona Tiffah. Tiffah ni binti yake, unajua Tiffah ni binti yake na ndo mtoto wake wa kwanza kwa ambao tunamfahamu, ingawa anasema na mtoto mwingine, lakini huyu ndo huwa wa kwanza na ni mtoto wake ambaye alikuja kufuta lile jina la kusema kwamba Diamond mgumba, anadate na wanawake wote hata hajawapa mimba. Wanatoa mimba. Sio tu kutoa mimba, Diamond hana mbegu, unajua yale maneno Kwa hiyo Tiffah alikuja kufuta ile. Kwa hiyo moja kwa moja amemweka katika ile picha kusema ni miongoni mwa superwoman wake ambao ana appreciate na wametengeneza maisha yake mpaka leo yeye kuitwa Diamond Platnumz. Mtu mwingine ni Tanasha. Tanasha ni mwanamke ambaye amemzalia mtoto pia mwingine wa kiume, na tunafahamu amekuwa katika mahusiano toka 2018 mpaka hii 2020. Tunaambiwa kwamba wamebwagana, na kama ambavyo muona Tanasha amekuwa akiposti baadhi ya vitu ikielezea kwamba yeye na Diamond Platnumz tena hawana kitu kingine ambacho kinaendelea. Na hata ilipokuja tafsiri ya hii picha ya Superwoman wa Diamond Platnumz, moja kwa moja imedhihirisha kwamba ukaribu wa Tanasha na Diamond Platnumz sasa hivi utabakia katika malezi ya mtoto tu, si tena kwenye mahusiano, kwa sababu miaka ya nyuma huko Diamond Platnumz alikuwa katika mahusiano siku kama leo alikuwa posti kwamba anaposti wanawake hata ambao amewahi kudate nao ambao wametengeneza maisha yake. Kwanza ndo for the first time tunamuona Hamisa katika Instagram page ya Diamond Platnumz kwa sasa toka walipobahatika kupata mtoto au walipoingia katika mahusiano. Wamekuwa wakimsema ni side chick, ni side chick, oh wa bahati mbaya, lakini Diamond Platnumz amelifuta hilo. Hata kwa Tanasha tuliona upande wa Diamond Platnumz walikuwa wakisema kwamba Tanasha amemtegeshea mimba Diamond Platnumz, amekuja bahati mbaya sijui nini na nini. Diamond Platnumz amesema no, hakuna kitu cha bahati mbaya katika maisha yake. Wote hawa ambao unawaona katika picha hii wana historia katika maisha yake, wote wamemfanya leo amekuwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo namna ambavyo ameisherekea siku ya wanawake duniani kwa namna ya tofauti katika maisha yake imeleta taswira ya kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mwanaume ambaye watu wakimsema anadharau wanawake, anadhalilisha wanawake, anawazalisha afu hawahudumii, anawabwaga, amekuwa akiwacheat sana. Lakini siku ya leo ameonyesha hao hao wanawake ambao watu wamekuwa wakisema kwamba anawadhalilisha, leo amesema ndio superwoman wake ambao wamekuwa wamemfanya leo amekuwa Diamond Platnumz. Ni kitu kikubwa sana, unajua Kuna mtu ambaye anaweza kuichukulia hii posti kwa namna ya Udogo, lakini kuambia kitu kimoja, hii ni posti kubwa sana. Yaani ni posti kubwa sana kwa sababu namna ambavyo ameweza kumweka mama yake na Hamisa. Unajua mama yake na Hamisa hawaelewani. Hawaelewani kabisa, na walikuwa ni mashoga huko nyuma, lakini leo ameweka katika posti moja. Amemuweka Mama T ambaye ni Zari, Hamisa pamoja na Tanasha katika posti moja. Hichi kitu kikubwa sana. Hawa wote ni wanawake ambao wamempa heshima kuitwa baba kwa kuweza kumzalia. Zari amemzalia watoto wawili, Tanasha mmoja, Hamisa mmoja. Ni heshima kubwa sana. Lakini pia Wema pamoja na Zari ni watu ambao tunajua hawanaga story kabisa, bora hata Wema na Hamisa. Wema na Zari, Wema aliumizwa sana na Diamond Platnumz kuanza mahusiano na Zari, Zari akawa amempindua pale Wema. Kwa hiyo Wema na Zari waga hawapatani, unajua. Haya, pia Zari na Tanasha hawapatani tena, lakini leo wamekutanishwa katika posti moja. Hichi ni kitu kikubwa sana. So big shout out kwa Diamond Platnumz kwa hichi kitu ambacho amekifanya. Kwa upande wako nahitaji comment yako, hichi ambacho amekifanya. Wewe kwa upande wako una lipi la kuzungumza? Kwa sababu comment za waja ni nyingi sana na sidhani kama naweza nikazisoma kwa sababu nyingi zinakosoa, wakati ni kitu kizuri ambacho amefanya. Mimi sijui tu kwa nini jamani, waja mfanyiwe nini? Haya bwana, Happy Women's Day kwa wanawake wote ambao mmekuwa mkipalangana katika maisha yenu. Heri ya mama zetu wote ambao mmetuzaa mmetufikisha hapa. Heri kwenu wanawake wote ambao mmekuwa mkifuatilia YouTube channel yetu. Mimi nawapenda sana na ninawatakia maisha mema. Mwenyezi Mungu akawajalie afya njema. Kwa wale ambao mnaumwa, basi akawaondolee maradhi na maisha mengine yaweze kuendelea mkiwa mna amani, furaha na baraka tele. Mimi naitwa Fatuma, nikutakie siku njema ya wanawake duniani. Kwa heri.